Maana ya kuwa iko siku Mwenyezi Mungu utadhihiri ukuu wako na ufanyaji wako wa kazi, kwa sababu utatuondoshea desturi, kawaida na mazoea tuliokuwa nayo. Ndugu zetu ambao wako hapa mbele tunawaaga hii leo na kuombea Mungu ili upate kuwarehemu. Walikuwa wamezoea na desturi yao kwenda kujitafutia mkato wao wa kila siku pahala ambapo ndipo ilipotokea tukio hili. Sisi tunalipokea hili kwamba huu ni ukuu wako, hii ni mipango yako na hii ni kadari yako. Letu sisi Mwenyezi Mungu ni kuwakabidhi katika mikono na ufalme wako, uendelee kuwarehemu, kuwasamehe, kuwaondoshea udhaifu wao kama waja wako ambao wewe ndio ulikhitari vipi wazaliwe na namna gani waondoke katika maisha haya. Mwenyezi Mungu iheshimishe safari yao, lakini pia kayafanye mapana makaburi yao. Vile vile wabadilishie miji miongoni mwa miji watakaoishi huko kwako iliyokuwa bora kuliko huko walikuwa wakiishi, lakini watu bora kuliko walikuwa wakitangamana na kufanyiana nao kila siku maisha kila siku. Mwenyezi Mungu, mengi tunayo katika vifua ambayo hatuwezi kuyataja yote kwa vinywa na ndimi zetu, lakini kwa kuwa wewe ni mkwasi, unaelewa na unajua kila kinachotokea, tunakabidhi miili mbele ya ufalme wako, mbele ya huruma zako, mbele ya magfira yako. Tunakuomba haya kwa baraka ya mitume yako, tunakuomba haya kwa baraka ya vitabu vyako vitukufu, lakini tunaomba haya kwa baraka ya watu wema na sisi pia ambao tumejeruhiwa kwa hili. Mwenyezi Mungu, endelea kutupa subira na usitunyime malipo ya machungu haya kama ulivyoahidi katika vitabu vyako vitukufu ya Rabb. Lakini wote ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walijitoa katika kujitahidi ili wahakikishe ndugu zetu hawa waendelee na maisha yao kwa kuwarudishia maisha yao, pia nao usiache kuwalipa kwa wema wao, kwa juhudi zao, ikiwemo uongozi mzima wa serikali yetu kuanzia mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini waziri mkuu pamoja na makamu wa rais na wale wote ambao walifanya jambo hili katika ngazi za mkoa wetu, akiwemo mkuu wa mkoa, lakini mawaziri ambao walijitoa pamoja na wabunge ambao nao walijitoa. Ya Rab, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Umetuambia tuseme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.